Na mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha tunaanza taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Hivi sasa nikupe muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Mgomo wa madaktari Kiambu waanza huku madaktari hao wakiapa kuwa watazidisha kasi ya mgomo iwapo serikali itaendelea kuwapuuza. Mbunge wa Kajiado Magharibi George Sunkuyia akamatwa na maafisa wa EACC kwa kugushi cheti cha KCSE. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aomba polisi kuwaachilia huru vijana waliokamatwa kwa kuhusika katika uharibifu wa magari ya EACC. Na polisi mjini Naivasha wateketeza bangi yenye thamani ya shilingi milioni 3.5. Na mtazamaji, karibu kwa lisali moja ni kufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Muungano wa madaktari KMPDU eneo la Kati, kaunti ya Kiambu umetangaza rasmi kuanza kwa mgomo wa madaktari walio katika kaunti hiyo. Muungano huo umeeleza kuwa hospitali zote za kaunti hiyo zitasalia kufungwa hadi pale ambapo kaunti ya Kiambu itashughulikia masuala yanayowakumba madaktari hao. Mapema leo mahakama ya Kiambu imekataa ombi la kaunti ya Kiambu lililonuia kusitisha mgomo huo.
For its lackadaisical attitude when it comes to labor matters. The strike of Kiambu was occasioned by the inaction by the Kiambu government in resolving the issues affecting doctors in that particular county. Kiambu has approximately 500 doctors in the public service, most of whom are resigning because of poor working conditions. As a matter of fact, Kiambu has the highest resignation rate of doctors in the country, in the Republic of Kenya. Secondly, the second medal that Kiambu boasts of, with a very distant second coming in contention, is that Kiambu has the highest number of doctors either undergoing rehabilitation or already admitted because of drug abuse and alcoholism. Kiambu County has perfected the art of running against the tide in as far as labor matters for our doctors is concerned. Our doctors have been working for years on end, and to give a particular example, the doctors worked 14 years at the same job group, almost going into retirement, and there's no job progression despite the county being all too aware of the return to work formula that we signed last year that was occasioned by a 56-day strike. Kiambu is not moved by those things. Kiambu has better things to do. Kiambu has better things to offer the people of Kiambu other than healthcare. They have money to do everything else other than to provide quality healthcare. 23 new brick and mortar white elephants being built, but there is no money to hire specialists at the specialist remuneration level. That to say that our foremost grievance with the county of Kiambu is the lack of promotion of our doctors dating up to 10 years back. The second utmost grievance is that Kiambu doctors has also resulted in actions, punitive actions for doctors who raise questions as regards to their workplace. That is lack of proper equipment, a lack of medical cover. When a doctor raises such issues, they are transferred arbitrarily. A single doctor has been transferred up to 5 times within 6 months. And whenever they go to another facility, they tend to meet the same particular grievances that they left in the facility that they left. And then when they raise those grievances, they are again transferred.
Mtazamaji, tuangazie mengine kufuatia ongezeko la maduka ya dawa yasiyo na leseni nchini, ikiwa ni pamoja na usambazaji wa dawa bandia ambazo zinatishia afya ya umma. Bodi ya dawa nchini inaendesha operesheni ya kukabiliana na maduka ya dawa yanayoendeshwa kinyume Na kinyume cha sheria katika kaunti ya Murang'a, ikilenga kutekeleza kanuni kali kuhusu taratibu za dawa. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Murang'a atujuze zaidi. Robert.
Mbashara kutoka kaunti ya Murang'a ambapo hii leo wanabodi wa bodi ya madawa nchini wanaendelesha operesheni ya kutafuta maduka za madawa ambao wanauza madawa gushi na vile vile ambao wanaendeleza biashara yao bila leseni, na wanasema kuwa hii inahatarisha afya ya umma kote nchini na ndio maana wanaendeleza operesheni hii katika maeneo mbalimbali. Na kwa sasa utaniruhusu niweze kuzungumza na ambaye ako na idhini ya kuzungumza kutoka kwa bodi ya madawa nchini, atueleze kuhusu operesheni hii na pengine mna lengo lipi kupitia operesheni ambayo mnaendeleza.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. James Gathogo. Mimi ndio nimesimamilia eneo la kati ya bodi la Pharmacy and Poisons Board, na kwa sasa kuna kazi ambayo tunaendelea nayo, na kazi yenyewe ni ya kuhakikisha, ambayo ndiyo mandate ya Pharmacy and Poisons Board, kuhakikisha umma wamepata huduma bora na wamepata madawa ambayo yako salama. Na kwa hivyo kazi ambayo tunaendelea ama tumekuwa tukifanya ni ya kudhibitisha kama wale ambao wanauza madawa wamehitimu, na kuhakikisha pia majumba ama maduka ambayo wanatumia kuyauza hayo madawa, kuhakikisha ambayo yamepewa leseni kutoka kwetu, kwa sababu pale ndio dawa huwa zinawekwa. Lazima tuhakikishe dawa zinawekwa salama zisije zikadhuru watu. Asante.
Pengine ikiwa kuna wale wanaendeleza biashara hii bila leseni na bila kuidhinishwa ama kupewa ruhusa na bodi yenu, iko na hatia gani ama inaweka afya ya umma katika hatari gani?
Kwanza kabisa ni vizuri kujulisha wananchi ama wasikizaji kwamba bodi ya dawa ndio ambayo inapatia madawa leseni maduka leseni za kuuza madawa. Na pia bodi ya dawa kazi yake ingine ni kuhakikisha wale ambao wanauza madawa ni watu wamehitimu na wamesomea college ambazo zimepitishwa na Pharmacy and Poisons Board. Pia Pharmacy and Poisons Board kwa hivyo inazingatia mambo ya training, inazingatia mambo ya madawa, inazingatia mambo ya wale ambao wanauza madawa. Hiyo yote ni kazi ya Pharmacy and Poisons Board. So saa zile tuko mtaani tunafanya kazi kama hii, kazi yetu ni kuhakikisha wale ambao wanauza madawa wamehitimu. Hiyo ni ya kwanza. Pili, wamepata leseni ya kuuza madawa, na tatu, kuhakikisha kwamba hayo maduka yana leseni. Ndio.
Isipokuwa Murang'a, kuna maeneo mengine ambayo operesheni hii inaendelezwa, na wito wako kwa walio kwenye hii biashara ya kuuza madawa?
Ni kazi ambayo inaendelea kote nchini, sio Murang'a peke yake. Watu wasije wakafikiria Murang'a kuna shida. Ni kazi ambayo inaendelea nchi kote, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Hakuna kazi nyingine sisi tunafanya. Kazi yetu huwa ya kukagua madawa na kukagua nini, kuhakikisha madawa yako salama na kuhakikisha ambao wanapeana hiyo huduma ya kuuza madawa ni watu wamehitimu. So kazi inaendelea nchini kote na huwa inafanyika, si ati inafanyika kwa sasa, huwa ni kazi inaendelea kufanyika.
Asante sana, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili wakati watakuwa wanamalizia operesheni hii tuweze kukufahamisha katika kaunti ya Murang'a ni watu wangapi watakao kuwa wamekamatwa ikiwa wanaendeleza biashara hii bila leseni na bila idhini. Kwa niaba ya mpiga picha na vile vile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, nikiregesha usukani kwenye studio, jina langu ni Robert Gakure.
Nam, shukran sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine. Kitengo cha usalama mjini Naivasha kikiongozwa naye naibu kamishna wa kaunti eneo la Naivasha Josiah Odongo kimenasa shehena ya bangi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3.5 na kuiteketeza kwenye msururu wa operesheni dhidi ya ulanguzi huo eneo hilo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hii.
Palipo na moshi hapakosi moto.
Walakini moshi huu ungalivutwa na waliolengwa na walanguzi, huenda ungalikuwa na athari kubwa kwa waraibu wake. Utawala wa ukanda ukiridhika na kutiwa mbaroni kwa washukiwa.
Tumechukua hatua ya kuchoma hizo bangi zote kwa sababu ni kiasi kubwa sana cha bangi ambayo ingeenda kwa mikono ya raia.
Bangi hiyo iliyodhamiriwa kuwa ya zaidi ya shilingi milioni 3.5 ilinaswa kwenye mtaa wa Kayole ikisambazwa kisiri kabla ya polisi kudokezewa na kuchukua hatua.
Hatuna shaka na hiyo, lazima ilikuwa nalenga watoto wetu. Kwa hivyo kitendo ambacho tumefanya leo imezuia, imekinga vijana wetu, imekinga wana youth wetu, sababu mara nyingi wana youth ndio sana sana wanapatikana kwa hii shida.
DCC Odongo akieleza kuwa uraibu wa bidhaa hii umechangia pakubwa kudorora kwa hali ya usalama, kwani wengi wa watumizi wake huelekezewa maovuni na athari zake.
Ni hatari kwa jamii yetu, na bado napea onyo kwa wale ambao wanafanya hii biashara. Huenda leo haujapatikana, lakini hivi karibuni tutaweza kukupata wewe ambaye unauza bangi.
Washukiwa wangali kizuizini huku polisi wakielezea watakabiliana na usafirishaji huu eneo hilo lililo kiunganishi kikuu cha nchi na eneo la magharibi.
Na nataka kutoa onyo ingine. Tunajua ya kwamba watu wetu wa bodaboda pia wanatumika kusambaza hii. Nataka kupea na onyo, tutakuwa wakali sana kwa bodaboda wetu ambao wanatumika kusambaza bangi katika sub county yetu ya Naivasha. Na tutaendelea na vita hivi kwa ushirikiano na wananchi. Tunaamini ya kwamba tutapunguza usambazaji wa mihadarati na utumiaji wa mihadarati katika wilaya yetu ama gatuzi letu ndogo la Naivasha.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Tuangazie mengine. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anasema kuwa watahitaji bajeti ya shilingi bilioni 6.3 ili kufanikisha usajili wa makurutu ambao hujafanywa kwa muda wa miaka 3. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama, Kanja ametetea usajili wa makurutu kupitia njia ya mtandao ambayo anasema itakuwa na ujumuishaji mkubwa sana.
That mitigation. Gender imbalance and the inclusion of marginalized groups. Women and minority candidates are represented in the police service. So that is actually one of the big challenge. The mitigation measures that we propose to put in place is to ensure affirmative action as per Article 27, subsection 6 of the Constitution. And number 2, the pre-entry coaching and clinics for disadvantaged applicants, enforce inclusion quotas, and even in some cases, grade lowering to ensure that, again, we have all the Kenyans on board in the national police recruitment exercise. Another challenge is also forged academic and identity documents, the use of fake KCSE and other certificates or IDs by applicants. The mitigation to that is integration with the Kenya National Examination Council, Nairobi DCI databases, biometrics, and facial verifications. Of course, there is also the legal penalties and blacklisting for those who have found to have involved themselves in that kind of works. We also have got weak grievance redress mechanism. So the challenge here is a weak grievance redress mechanism. If, for example, somebody raises an issue in the recruitment center, that issue needs to be addressed quickly and to the satisfaction of that candidate. So now, if the grievances are not addressed, properly addressed, then it becomes an issue. And the strategies that we have in place to address that one Is to establish a dedicated complaints desk. Number two, time board appeals processes, public reporting on complaints resolution. These are some of the mechanisms that we have put in place so that all applicants are actually included in the process. Then another challenge is also inadequate oversight and monitoring. So in those areas whereby, again, we have got inadequate oversight, lack of transparency in recruitment allows.
Tuangazie mengine. Saa chache baada ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuwasili kwenye kaunti hiyo, ameiomba idara ya usalama kuwasilisha mahakamani ama kuwaachilia huru vijana waliokamatwa kwa kuhusishwa na uharibifu katika makazi yake mjini Kitale wiki iliyopita. Isaac Fwamba na taarifa kamili.
Kulishuhudiwa mbwembwe na vifijo pindi tu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alipowasili mjini Kitale.
Kabila, maendeleo, ubaguzi.
Akiwahutubia wakazi mjini humo baada ya kuwasili, Natembeya ameitaka idara ya usalama kuheshimu sheria na kuwasilisha vijana waliokamatwa mahakamani chini ya saa 24 ama kuachiliwa huru kama njia mojawapo ya kufanikisha haki.
Kuna vijana ambao wamekamatwa, vijana wako kwa sel, mahaslas, vijana hawana wazazi, wanaozaa kwa sel. Hawa vijana wako na haki. Masaa 24 yamepita, hawajapelekwa kotini. Kwani mnyonge hana haki? Kwani mnyonge hana haki? Hao vijana wapelekwe kotini kesho ama waachiliwe.
Vilevile kiongozi huyu amemrai mkurugenzi wa tume ya EACC Twalib Mbarak kujitolea na kufanya kazi yake bila msukumo wowote wa kisiasa, ukiwamo kuzingatia maadili ya kisheria.
Ukienda msikitini, uliza nafsi yako ione kwamba unahukumu mtu ambaye ako na haki ama hana haki, ametenda mabaya ama hajatenda mabaya, ni propaganda ama ni vita ya siasa, si ndio? Kule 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 kwa EACC kule ndio mimi namwambia I'm challenging you. Ukiona kwamba kuna makosa Natembeya alifanya, proceed with your work. Lakini kama ni njama, maana tukikuwa pale kulikuwa na simu inatoka State House inakuja pale. Wale jamaa ukiandika simu anaamka, yes your excellency, yes sir, anaenda kula anaongea anarudi. Anaenda kula anaongea anarudi. I am being persecuted.
Natembeya aidha ametetea msimamo wake wa kisiasa wa kutetea Wakenya huku akiitaka serikali kutomdhulumu, ikiwamo kutumia asasi za kiusalama katika kumhangaisha.
Mimi nikikosoa serikali, wala ambao wako na serikali wasikasirike. Katiba inakubali watu ya upinzani kukosoa serikali, ama namna gani? Mimi nafanya tu kazi yangu, wachane na mimi, ama namna gani watu yangu? Lakini kama watatumia vyombo vya dola kama polisi, kama EACC, nataka serikali pia niambie Natembeya, maana itakuwa ni unbalanced war, si ndio? Maana kama ni mwanaume kwa mwanaume ni sawa, lakini hao wanatumia polisi na EACC, mimi nitajitenga na nini? Nitajilinda na nini? Nyinyi wananchi lazima msimame na mimi.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kwingineko, mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed amemsuta kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kwa kile anachodai kama tendo la kuwateka nyara wafuasi wake na kujitupia vitoa machozi ili kuipaka tope serikali ya Kenya Kwanza. Vilevile ametaja matamshi ya Gachagua kuhusu wasanii kama ya uchochezi, huku akitaka DCI kuingilia kati.
Na wale wanasema sijui Raila ameingia broad based government, mimi nataka niwaambie baba anajua anataka Kenya isongee wapi. Hatuwezi kukaa katika taifa ambalo watu wanapigana, watu wanauana. Hatutaki uongozi wa ukabila, hatutaki uongozi wa uchochezi. Tunamwambia Gachagua, potea huko na uchochezi wako. Mlima pia umekukataa, bonde limekukataa na bahari imekukataa. Songa mbele, achana na Wakenya waende mbele. Anaweka mkutano mwenyewe, Analeta matiagas mwenyewe ajilipue, kisha aje kuja kulaumu hapa watu. Tunajua mchezo wa Gachagua. Anashika vijana, anaenda kuabduct, anakuja analaumu serikali. We know your schemes, Gachagua, and we are telling you Mombasa County is behind William Samoei Ruto. Jana nimeona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitoa matusi kule, akitukana wale wanasanaa, kwa nini wameenda kuperform. Wakati alipokuwa hapo alikuwa anaimba kama kaswida, hakuwahi kutuambia kuwa Ruto ni mbaya. Amefukuzwa kwa wizi aliokuwa akiufanya kwenye serikali, leo anakuja kutulilia hapa akitaka kugawanya Wakenya. Wengi vijana wetu wameingia kwa mambo ya mihadarati, wameingia kwa mambo ambayo si mazuri. Ndio maana mnaona mimi nasema vijana wa Mombasa, afadhali nikawapa hizi tools, bodaboda, muingie mtafute riziki, muweze kujijenga maisha yenu. Tunamwambia Gachagua analia, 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 analia akisema Ruto amemchachia. Ruto.
Na mtazamaji, ndo mkoko unaalika maua kwenye ulingo wa siasa. Tuangazie mengine. Idara ya mahakama imetoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kufanya uchunguzi wa cheche za maneno ya wakili Ahmed Nasir Abdullahi ambaye amekuwa akikashifu na kushtumu vikali idara hiyo. Kulingana na idara ya mahakama, wakili Ahmed Nasir amekuwa akitoa malalamiko na kutuhumu idara ya mahakama kwa madai mbalimbali bila ya kuwasilisha ujumbe wa malalamishi rasmi. Idara imeeleza kuwa hatua hiyo inawaharibia jina, kwani ipo tayari kuwajibishwa kama itapatikana na hatia.
The 20th of May 2025, the judiciary took the unprecedented step of requesting the Director of Public Prosecutions to call for investigations into the conduct of Senior Counsel Ahmednasir Abdullahi, who has consistently disparaged the judiciary, its leadership, and judges with relentless but baseless claims of corruption. Through a series of social media posts over the last past months, he has made sensational allegations of judicial corruption, but he has declined to name the concerned judges, nor to table a formal complaint with evidence to the Judicial Service Commission or other law enforcement agencies. As an institution, we have numerously stated, and I wish to reiterate here, that we are open to scrutiny and are willing to be held to account. It is in that light that we have consistently urged persons with credible complaints of misconduct to present them for processing through the appropriate channels. To conclude that he does not have any credible information and is simply besmirching the reputation of the judiciary and its leadership for his own undisclosed ends.
Tuangazie mengine. Wito umetolewa kwa jamii kuwakumbatia watu wanaoishi na ugonjwa wa kifafa na kuwasajili katika shirika la watu wenye ulemavu. Haya ni kutokana na hafla ya siku ya pili ya shirika la Kawe linalohamasisha umma kuhusu ugonjwa huo wa kifafa katika kaunti ya Taita Taveta na jinsi ya kukabiliana nao. Kifafa kimetajwa kama mojawapo ya aina za ulemavu. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ikiwa ni siku ya pili ya hamasa kuhusu ugonjwa wa kifafa, leo baadhi ya wale ambao wanaugua ugonjwa huu wa kifafa pamoja na viongozi katika jamii wameweza kukusanyika hapa ili kuweza kuhamasishwa zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Tutakuwa tunapata kauli zao kuhusiana na swala hili nzima, huku mwakilishi wa wale ambao ni watu wanaoishi na ulemavu wakiendelea kutoa wito kwa jamii kuendelea kujitokeza ili kutambulika na kupata kusaidiwa.
Kwa jana tuliongea na CHPs. CHPs ni wale madaktari wenye wako at the ground level. Hao ndio wanajaribu ku flash wagonjwa wa kifafa kutoka kwa vijijini kule, wale watumii dawa, wale wenye wamefichwa, waweze kukuja kupata matibabu kwa hospitali. Sasa leo nayo tumeungana hapa na all levels of the community, kuanzia kwa NCPWD representative, kwenda kwa village elders, kwenda kwa religious leaders, hadi kwa a few CHPs na pia watu wa youth leaders and women representative.
Ina challenge tena kubwa sana. Usipopata mtu wa kukuelewa, yani utakupitia mateso makubwa. So mi nimeolewa, nina mume na watoto watatu, na bwanangu huwa ananielewa. Saa ingine unakuta ukifurahi sana, challenge inakuja, unasikia tu hauko sawa, na ukikasirika sana unakuta pia hauko sawa. So nikimwambia leo ukuje mapema, sisikii poa, anakwambia umefanyika nini? Namwambia tu leo sisikii poa. So atawahi nyumbani, atakuja apikie watoto na hata nisumbua, ataniacha tu mimi nipumzike mpaka ile time nitakuwa sawa.
Kifafa ama epilepsy ni kati ya yale magonjwa ambayo yametambulika na National Council for Persons with Disability kwamba ni watu wanaoishi na ulemavu. Na hii ni kwa sababu kifafa kinategemea. Kifafa ni ugonjwa ambao umeharibu ubongo, na kufuatana na percentage ya uharibifu, basi huyu mtu anaweza kuingia kwa mental disability. Lakini kuna wale ambao kidogo wakiishi vizuri, wakitumia dawa vizuri, huwa wanaishi maisha ya kawaida. Lakini hata wale ambao wanazidiwa, mara nyingi huwa ni community ndio ambao tumewa neglect.
Ndizo kauli zao, na sasa kilichosalia sasa ni hamasa zaidi kule nyanjani ili kuhakikisha kwamba jamii kwa jumla wanafahamu kuhusu ugonjwa huu wa kifafa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukran Julius Mariki. Kwingineko, makachero wa tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC mapema leo wamemkamata na kumhoji mbunge wa Kajiado Magharibi George Sunkuyia katika kwa kile ambacho kinasemekana kuwa kugushi cheti chake cha shule ya upili KCSE. Mbunge huyo aliyechaguliwa kwa tikiti ya chama cha UDA alikamatwa ama alichukuliwa kutoka nyumbani kwake hapa Nairobi na kupelekwa katika makao makuu ya EACC kabla ya kushtakiwa mahakamani huku uchunguzi ukiendelea. Kukamatwa kwake kunaongeza orodha ya maafisa wa umma walionaswa katika wimbi la kashfa za kugushi vyeti vya masomo. Mamlaka za kiserikali zinasema Kenya inakabiliwa na ongezeko la kutatanisha la hati gushi za kitaaluma haswa ndani ya ofisi na taasisi za serikali. Tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukutaarifu. Hafla ya kuhitimu ya 27 ya chuo cha ulinzi cha kitaifa NDC inafanyika katika makao makuu ya chuo hicho eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, ambapo mahafali 66 waliopokea mafunzo ya 27 ya mwaka 2024-2025 wanahitimu. Tutazame.
To serve your respective countries with excellence, patriotism, and utmost commitment. I will begin by expressing very sincere gratitude to the leadership and the entire fraternity of the National Defense College for the work they continue to do in ensuring that this institution maintains its enviable status as a premier military training institution. Since its establishment in 1997, NDC has been at the core of Kenya's national security and development agenda through world-class training, in-depth research, and strategic thought leadership. NDC has remained steadfast in its vision of being a regional center of excellence in security and strategic studies, for a secure, stable, and prosperous society. Its reputation for integrity, professionalism, and excellence continues to be its unique selling point within Kenya, globally, and globally. Ladies and gentlemen, I extend my heartfelt congratulations to the graduating class, a cohort of 66 distinguished participants drawn from the Kenya Defence Forces, which has the largest number, various ministries, departments, and agencies of the Kenyan government, as well as allied nations from across Africa and Asia. Your diversity is not only a strength, but also a testament to the strategic importance of this course. You represent a rich tapestry of expertise, cultures, and experience, a powerful illustration of the collaboration required in today's interconnected security landscape. Let me also acknowledge our families, whose unwavering support and sacrifices have made your success possible. You can see the jubilation and the happiness in their faces as they have expressed. Their role in this journey, the role of our families, cannot be overstated. Excellencies, ladies and gentlemen, the college remains committed to nurturing forward-thinking leaders equipped with the intellectual tools to analyze, assess, and respond to today's complex security challenges. It fosters critical thinkers who influence peace and security at national, regional, and international levels.
Na mtazamaji, taarifa hii tutakuwa tunakupakulia katika taarifa zetu zijazo kwa kina zaidi. Tuangazie mengine. Kufuatia kuongezeka kwa idadi ya Wakenya ambao wanalaghaiwa kuwa watapata ajira kwenye nchi nyingine, mkurugenzi wa mamlaka ya ajira ya kitaifa Ruth Mailo amewarai Wakenya kuwa makini zaidi wanapotafuta nafasi za ajira. 30 akihutubia kwenye hafla ya kuhamasishwa kwa vijana kuhusu nafasi za ajira na jinsi ya kujiinua kimaisha kwa kutumia talanta zao. Afisa huyo amesema kuwa vijana wengi humo nchini wamelaghaiwa haswa kuhusu nafasi za ajira kwenye nchi nyingine, huku akiwarai Wakenya kuwa makini zaidi wanapotafuta ajira.
What I can encourage the youth, if you get a contract, a job opportunity outside, make sure, number one, you have seen the job contract stipulating your terms for employment. Don't go out without a contract, employment contract. Number two, ensure the visa that you are being given by that agency who is telling you you are going abroad for work. It is a work visa, not a visitor's visa. And if you find the agency or recruitment agency who is telling you they have jobs, number one, they are not registered with the National Employment Authority. And they also have not uploaded the jobs that they are telling you they are taking you abroad. Anza kujua umeskamiwa. Again, for a Kenyan, if you get a job before you leave this country, ensure you have gone for a pre-departure training that is undertaken by one of our agencies in the Ministry of Labor, National Industrial Training Authority, NITA.
And so basically, we are here to give opportunities to the youth. We know they are all around here. They have skills, but they don't have the job. They have skills, they don't have the money. They have ideas, they don't have the money to start their businesses. And that's why we are here just to facilitate that kind of linking. Basically, that is it. And we are happy we have had a good turnout. By 10 o'clock, we were clocking 300 and people are still trickling.
We have a huge unemployment gap. In every 10 youths, you can find that could be 5 or 6 are not employed. But we are saying they should not just consider white-collar jobs as employment. Employment means you're also doing enterprise, you're also value-adding agricultural produce, or you are being engaged in industrialization, like being part and parcel of the Jua Kali sector. You purchase from the Jua Kali and you can sell it at the supermarket.
Tuangazie mengine. Zaidi ya wanafunzi 5,000 katika shule 13 za msingi Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu wanavuna manufaa ya mpango muhimu wa kulisha shuleni unaolenga kupambana na njaa na kuongeza ufanisi wa kitaaluma kwa wanafunzi. Mpango huo unaoongozwa na kampuni ya Pakakumi kupitia kitengo chake cha uwajibikaji kwa jamii unatoa njia ya kuokoa maisha kwa wanafunzi walio katika mazingira magumu katika eneo lenye ukame. Msaada huo wa chakula unakuja ama unajiri wakati mgumu, huku kaya ama familia nyingi za Mbeere Kusini zikiendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula unaoletwa na ukame wa muda mrefu na mavuno duni misimu hii.
Mahindi na pia mafuta ya kupika. Na hii itaendelea kusaidia sana sana watoto kuwa shule. Tumeona area hii kwa sababu ya ukame na kukosa chakula, watoto wanaingia wiki moja alafu wiki ingine wanakuwa nyumbani, na sana sana wakati huu mahindi na maharagwe iko kwa shamba.
Mradi ya school feeding imekuwa ikiendelea kwa the entire year. Tulifanya first term, nini second term na pia tutafanya third term. Pia ilikuwa last year. So ni mradi ambayo imekuwa ikiendelea. Saa hii tumeweza kupea shule 13 chakula, tunawapea mahindi, tunawapea maharagwe, tunawapea mchele na mafuta ya kupikia.
Vizuri, hii programu inaendelea vizuri kwetu tangu ianze, kwa ule muda tulianza nayo, na tunaona ni vizuri ikiendelea namna hiyo, sababu watoto wengi hawezi kaa nyumbani kama wanajua kwa shule kuna chakula. Juu kule nyumbani kuna kuanga na challenges, unapata saa zingine kwa boma hakuna chakula, na kwa hivyo mtoto kama anajua chakula iko kwa shule hawezi kaa nyumbani.
Tuangazie mengine. Serikali imesisitiza kuwa uchumi wa baharini ni nguzo mpya ya mageuzi ya kiuchumi, kubuni nafasi za ajira pamoja na ujumuishaji wa jamii katika sekta mbalimbali katika juhudi za kuboresha uchumi wa taifa. Akizungumza wakati wa mahojiano na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, katibu katika Wizara ya Uchumi wa Baharini Betsy Muthoni amesema sekta hiyo inajumuisha shughuli zote zinazofanywa baharini ikiwa ni pamoja na uvuvi, utalii na ufugaji wa samaki.
Why then are we focusing on what is in it for us? Why should we put our resources, our taxes in this blue economy?
So you have clearly put it out. If you look at the conference that happened in 2018 and Kenya was a host, this conference bore the blue economy frontier as a new frontier. And you're right, the former president, former team at his office, Office of the President, to come up with modalities on how we can be able to bring economic impact in this blue economy space. So through the wisdom of the current president, our president, Dr. William Ruto, he found it wise now to have blue economy as a standalone department with a mandate, according to the executive order. So within that blue economy space, there's a department for fisheries and aquaculture, which was existing previously in the former regime. And now there's a whole directorate of blue economy with a director and staff there. So the purpose of this blue economy team is to look at other elements within the blue space and see how we can be able to empower our communities. One of the strategies we have done is come up with a blue economy strategy. We'll be inviting you, of course, for the launch in the next couple of months. This strategy will assist us to see how do we create this frontier to the next level. How do we come up with a master plan to ensure that, yes, this is a strategy. How do we implement this strategy as government, as private sector, as development partners? So all that is the elements you have done as a ministry.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Kamati ya fedha inaendelea kupokea maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026. Washikadau mbalimbali wamefika mbele ya kamati hiyo hii leo ili kuwasilisha maoni yao kabla ya mswada huo kupelekwa bungeni. Kwa sasa, hebu tusikilize yanayojiri katika ukumbi wa chuo cha Bima South C ambapo kikao hicho kimeandaliwa.
Provisions of Standing Order 127, which reads in part, Whereas the House by resolution ordered that should a published bill become due for first reading during the short or long recesses of the fourth session, the Speaker shall, upon determination that the bill is of priority, forthwith refer such a bill to the relevant committee for consideration pursuant to provisions standing order 127, Committee of Bills to Committees and Public Participation report such facts to the House upon resumption and cause the bill to be read the first time as soon as it is practicable. So although the bill is being read for the first time this afternoon and we are doing public participation, we still were in line with our standing order 127 because the bill during
Mass across the board, and more importantly, in terms of supporting Kenya's SDG goals as well as the better economic agenda. And so, Chairman, what we have done in the following pages, we've just provided some information in a graph format. And you will see, if you go to the third page, you will see the impact of the number of units sold and how many Kenyans are benefiting from this. And what you will note is that as of June, the first half of 2024, we actually had 30% of Kenyans accessing electricity via solar off-grid solutions. So it's important that we support that. And then the table down there shows what we were talking about. Turkana, Honorable John Ariko would probably note that 42% of the electricity connection in that county is actually from solar. Mandera, Honorable Umulkher will also note that about 40% of that access is from solar. And you can see some of these counties like West Pokot, we've got 56% of electricity access being driven by solar. So it's quite important that we support that initiative, Honorable Chair. And on page 4, we again just demonstrate the impact of investing or allowing this sector to have a VAT exemption. As you can see, the jobs have grown 20,000 jobs between 2022 and 2023, simply as a result of having this VAT exemption. So in conclusion, Chair, our request is retain this.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Wakulima wa maziwa katika eneo la Masimba, Kajiado Mashariki, wamelalamikia bei duni ya maziwa wakiitaja kama mojawapo ya changamoto zinazowakumba. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amewasihi wanunuzi wasiwadhulumu wazalishaji kwa kununua maziwa kwa bei ya chini. Aidha, amesisitiza kwamba wakulima hawa wanategemea uuzaji huu wa maziwa ili kujiendeleza kimaisha.
Tangu hiyo mwaka kama ni mwaka 5 ni hiyo bei tu. Na sasa nataka uongezee sisi pesa ya maziwa, na pesa nachelewa. Sitaki ichelewe, kama ni tarehe 1 ipate tarehe 1. Kama ni mwezi 2 iende hiyo mwezi 2 natapata.
Ile changamoto tuko nayo saa hii ni mambo na malipo, bei ya maziwa. Bei ya maziwa. Bei ya maziwa iko chini sana. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe na wale wanunuzi wa maziwa, watuongezee bei at least tupate kitu ya kupeleka shule, ya kutumia nyumbani, na kila mtu atafurahia.
Ningependa kuwaomba wale wanaochukua hiyo maziwa for processing wasiadhibu wale wanaozalisha hiyo maziwa kwa kupunguza bei. Inastahili kwamba kwa sababu tuko na shortage ya maziwa kama taifa, tukuwe na incentive kwa wale wanahusika katika kuzalisha mambo ya maziwa, na hiyo incentive inakuja kwa njia ya bei kwa mzuri kwa maziwa na kulipa.
Tuangazie sasa michezo. Wanafunzi kutoka mataifa 11 ya Afrika wamekongamana jijini Mombasa kwa ajili ya mashindano ya mchezo wa chess. Mabingwa katika mashindano hayo wakitarajiwa kushiriki katika mashindano ya dunia mwaka ujao. Kando na kuwahi ubingwa, mchezo huu unapania kuhakikisha afya bora ya kiakili kwa wanafunzi na vijana kwa jumla. Kwa sasa tunapiga mbizi hadi Mombasa kuungana na mwanahabari wetu Quinto Wafula akiwahusisha washiriki ambao pia ni washindani. Kwako Quinto, tufahamishe.
Shukran mwenzangu kutoka studio zetu jijini Nairobi na kujia kutoka jiji hili la Mombasa, ambapo wanafunzi wamekongamana hapa kwa ajili ya mchezo huu wa chess, mashindano ya Afrika, ambapo nitakuwa nawahusisha walimu na vilevile walioandaa shughuli hii watueleze tu ni wanafunzi wangapi kutoka mataifa yepi na lengo kuu haswa la kuwa na mashindano haya ni yepi. Tuanze tu kwa jina, utuambie unaitwa nani?
My name is Andrew Owili, the Vice President, Chess Kenya.
Hebu just utueleze tu ni wanafunzi wangapi wako hapa na kutoka mataifa mangapi na mataifa yepi haswa?
We currently have slightly over 1,100 players from 12 different countries, namely South Africa, Kenya, Madagascar, Zambia, Zimbabwe. We also have Uganda. We also have representation from Tanzania. We also have representation from, I think I've said Madagascar. Also, I can't remember all of them, but can
Okay. Sasa tuuliza lengo haswa la kuwa na mashindano haya ni lipi lengo hasa?
Chess, one is a sport that has been played for a long time. This African event is where players proceed from their different national qualifications. In Kenya, we had qualification where students that got 6 points, 5 points and above were invited to attend this event. So the event is to welcome all the best players across the country and across the Africa to participate in this event.
Mashindano haya ni ya wanafunzi pekee, tuzungumzia kuanzia umri wa miaka mingapi hadi mingapi?
This event is called Under 17 Africa Schools Chess Championship. So the activity is for players who are 17 years and below, though the categories are different. We have under 7, under 9, under 11, under 13, under 15, and under 17. So both boys and girls play separately.
Thank you so much. Tuweze kusikia kutoka kwako mwalimu, labda usonge tu hapa, uanze kwa jina, utueleze unaitwa nani?
Jina langu ni Wilson Kakai, mwalimu na pia mkufunzi wa chesi katika shule ya Sita Mburuburu. Naam.
Mwalimu, tueleze wewe umeleta wanafunzi wangapi hapa na mbona ukahisi ni vizuri wanafunzi wako kushiriki katika mchezo huu?
Nimeleta wanafunzi wengi na unapata ya kwamba mchezo huu unaendana sambamba na maazimio ya mfumo wa elimu wa CBC, ambapo tunafaa kutambua talanta na pia kuzikuza talanta zile. Kwa hivyo unapata ya kwamba wanafunzi hawa siku za usoni wataweza kuwa watu ambao si wa kawaida, kwa sababu watakuwa wanatumia sehemu zao za akili kuwaza na kuwazua. Naam.
Hapo umesema akili kwanza na kwanza, labda mchezo huu una sehemu ipi katika kuhakikisha kwamba afya bora ya kiakili kwa wasomi hao?
Mchezo huu unafungua sehemu za akili ambazo mara nyingi hazitumiki. Ndio maana unapata wanafunzi wanaweza kufanya hisabati vizuri, kwa sababu lazima aweze kuangalia atacheza wapi na kwa nini. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo inafunguliwa ya akili na pia mambo ya maisha, kwamba maisha kuna kushinda, kuna kushindwa, anakubali. Kuna wale kweli wanalia kwa sababu ya zile hisia za kushindwa, lakini hapo ndio wanaendelea kukua watu wazuri katika siku za usoni.
Wosia wako wa mwisho ni upi haswa?
Wosia kwa wazazi, walimu, wanafunzi ni kwamba mchezo huu ni mzuri na waendelee kutilia maanani, kwa sababu wanafunzi wanaweza enda sehemu mbalimbali za dunia na itakuwa vizuri sana katika maisha yao, kwa sababu sio lazima siku hizi watu wanakula kwa sababu ya talanta. Kwa hivyo inaweza kuwa ni kazi zao siku za usoni.
Asante sana.
Karibu.
Tuweze kusikia kutoka kwa mmoja wa wanafunzi ambaye vilevile amekuwa akishindania hapa. Anza tu kwa jina, utuambie unaitwa nani?
My name is Nathan Matelong. I came to participate in the African Chess Championship in Mombasa, Pride Inn. I represent the school, Sitam Schools, Buruburu. So far I have 3 points, but you win or you lose, by the end of the day, it's a learning experience. Yes.
What are your expectations? Matarajio yako ni yapi?
My expectations are to hopefully use my talents to enable my abilities in future careers. I can become a chess player and Earn income from it and unlock my thinking ability, critical thinking.
Last word to your fellow students ama wanafunzi wenzako ambao wanakutazama.
Keep trying, whether you lose or you win. End of the day, it's a learning experience.
Asante sana mwenzangu Joash Onsare. Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa, wanafunzi wameweza kujitokeza, vilevile walimu na wale ambao wameweza kuandaa hafla hii ama mashindano haya ambapo wanafunzi wanajitokeza na kushiriki katika mashindano haya ya chess, kisema kando na kushindana, wanafunzwa masuala mengi ya maisha, kukubali kushindwa na vilevile kuwaza na kuwazua katika changamoto ambazo huenda zikajitokeza maishani. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Nam, shukran sana Kinto Wafula kwa tathmini hiyo kuzungumzia mchezo wa chess. Tuangazie mengine. Timu ya taifa ya mchezo wa unyanyuaji uzani kwa wachezaji wenye ulemavu wa macho iko tayari kutoa medali kwenye mashindano ya dunia ambayo yameanza leo mjini Almaty, Kazakhstan. Kikosi hicho cha wachezaji 12 kitashiriki kwenye vitengo vyote vitatu vya mashindano hayo. Shirikisho la Muungano wa Michezo ya Walemavu Kenya limehakikishia Wakenya kuwa baada ya maandalizi ambayo wamefanya watanyakua medali nyingi zaidi nchini humo.
Inasemekana kwamba kuku mgeni hakosi kamba miguuni, na kweli joto ipo, butterflies in the stomach zipo, lakini lazima tunawatia moyo.
Hey, the feeling is I can't even explain. Sina the exact word ya kusema, lakini Guida wamekuwa sawa na mimi sababu kwa kila kitu naweza taka, kila kitu wamekuwa tu sawa.
Tumejipanga vizuri sana. Tulikuwa tumejoin camp kwa zaidi ya mwezi mzima, na hiyo ndio maana yenye tulikuwa tunataka kupolisha wachezaji vizuri na kuwa guide hapa na pale kwenye hawaelewi, na tumekuwa na coaches wazuri ambao wamekuwa wakisaidia hii timu.
Mengine kwenye taarifa nyingine ni kwamba William Kaguta na Mary Kando walitua ubingwa kwenye mashindano ya msururu wa gofu yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Nyali, kaunti ya Mombasa. Kaguta alitoa ubingwa kitengo cha wanaume baada ya kusajili alama 68 akifuatwa kwa ukaribu na Henry Kamau ambaye alisajili alama 74. Katika kitengo cha kinadada, Mary Kadu